Hello, mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Jamani, najua kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba maji ya karafuu, maji ya mchele yanasababisha nywele zao zinakuwa kavu na zinakatika. Jamani mpenzi, mbona tu ni nywele zako zinakatika na zinakuwa kavu? Ina maana kuwa wewe hautumii jinsi ambavyo inapasa utumie, yaani hautumii ipasavyo jamani. Na niko hapa kwa ajili yako leo, ningependa nikuambie. Unajua mbona watu wengi wanapata matokeo? Sasa mimi mmoja wapo wale watu ambao wanapata matokeo, na kwa kweli maji ya karafuu na maji ya mchele kama hautatumia ipasavyo, yani yatakata nywele yako pyu, yatasababisha nywele yako inakuwa kavu. Jamani, kuna watu wanajenga kule nje, kwa hivyo ukisikia mambo ya kelele, jamani, samahani. Kwa hivyo nasema hivi, usipotumia ipasavyo yatakata nywele yako, yale maji yatasababisha nywele yako kuwa kavu. Na kwa hivyo unafaa kutumiaje? Unafaa kuhakikisha kwamba baada ya kunyunyuzia yale maji unafanya nini? Hakikisha kwamba unatia unyevu kwenye nywele zako. Yale maji ya karafuu watu wengine wanatumia, wanafikiria kwamba yanafaa yasababishe nywele zao zikuwe laini, yani nywele zao zikuwe soft. Hayawezi bwana. Hiyo ni treatment, hiyo ni treatment, haitatia unyevu kwenye nywele zako. Kwa hivyo baada ya kuyatumia, hakikisha kwamba una deep condition nywele yako na pia unatumia cream ambayo ina unyevu, yani cream ya nywele au hair lotion. Namshukuru Mungu sana kwamba nimenunua hii lotion. Hii ni lotion ya nywele. Na mimi kukuonesha hapa hivi, usiseme kwamba labda hii tu ndio unaweza kutumia kwenye nywele zako. Unaweza enda kwenye supermarket alafu ukaweza kutafuta lotion ya nywele. Kuna lotion za nywele au ukaweza kutumia, kuna cream za nywele, heavy butters za nywele. Baada ya kuweka yale maji, hakikisha kwamba unatia unyevu. Wacha nikwambie kitu. Mimi nimeshapakia video hapa, video ya awali, na nilikuwa nimetengeneza maji ya mchele, nikaweka karafuu, nikaweka rosemary. Unaona? Vitu ambavyo watu wanaona kwamba vinafanya nywele yao inakuwa kavu, inakatika. Mimi nikaosha nywele yangu, hakikisha kwamba yale maji, kwa sababu nataka ya boost ukuaji na uotaji wa nywele yako, hakikisha kwamba unaosha ngozi yako vizuri na nywele yako inakuwa safi. Kwa hivyo baada ya mimi kuosha nywele, nikachukua maji yangu nikanyunyuzia vizuri, nikamasaji na sikusuuza. Unajua nilichokifanya? Baada ya kunyunyuzia yale maji, nikachukua hii lotion nikapaka. Nimekaa hivyo na nywele yangu haijawa kavu hata kidogo. Kwa hivyo nakwambia, yale maji usiyatumie kama hayo ndio yanafaa kutia unyevu kwenye nywele zako. Baada ya kuyaweka kwenye nywele zako yale maji, hakikisha kwamba una deep condition nywele yako. Hakikisha kwamba unatia unyevu, you condition your hair, sawa? Na hair lotion au ukaweze kuweka deep conditioner kwenye nywele yako, sawa sawa. Hmm?